Sasa kuna mahusiano makubwa kati ya malezi na matumizi ya dawa za kulevya. Tunasema kwamba malezi duni yanapelekea sana sana vijana wengi kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa maana gani? Mzazi ambaye ana malezi duni, mzazi ambaye kwanza hafuatilii mienendo ya mtoto wake. Kwa hiyo ukiwa mzazi hakikisha unafuatilia. Ukifuatilia vizuri mienendo ya mtoto wako utaweza kubaini mabadiliko ya tabia mapema. Tabia zipi? Mtu ambaye anajihusisha na dawa za kulevya kwanza atakuwa ni msiri msiri. Lakini hata ukienda kuangalia katika nguo zake, katika chumba chake, utaanza kuona baadhi ya indicator au vitu vya dawa za kulevya vinavyobaki. Kama akiwa anatumia gundi, utaona nguo zake zinanukia gundi gundi. Kama anatumia bangi, unaweza kuona vipisi vya sigara ndani yake, vipisi vya bangi, vipisi vya skanka. Kwa hiyo ukianza kufuatilia mienendo ya mtoto mapema, ni rahisi sana kugundua. Wazazi wengi wanagundua ni too late, amechelewa sana. Kwa hiyo inakuwa vile vile ni changamoto. Lakini vile vile mzazi kuwa good role model kwa mtoto wako. Wazazi wengi sio mfano mwema kwa watoto wao. Wewe ndo mzazi alafu unamtuma mwanao kununua sigara, akanunue bangi, anapiga pafu kule. Kwa hiyo sasa mtoto akipiga pafu, lakini vile vile hata ukija kumwambia hivi vitu ni hatari. Sasa baba unasema dawa za kulevya, sigara ni hatari, mbona unavuta? Mbona pombe wewe unatumia? Kwa hiyo mzazi uwe mfano mwema, kwa sababu wataalamu wanasema mtoto anajifunza kwa kuona na kuiga, through observation and imitation. Kwa mtoto ni ngumu sana eti umwambie pombe ni mbaya au sigara ni mbaya, wakati wewe anakuona kila siku unatumia. Ona baba huyu anataka kuninyima nini? Yaani anasema vitu vibaya afu yeye mwenyewe anatumia. Kwa sababu mara nyingi watoto vitu unavyowakataza ndio wanakuwa wako interested, hususan stage ya adolescent, kwa sababu anapata identity confusion. Anakuona wewe baba umepitwa na wakati, yaani anakuona mzee mbona kama BBC, born before computer. Ndo mambo ya kisasa. Sasa mzee unazungumza vitu vya kizamani sana. Lakini vile vile katika sehemu ya malezi ambao wazazi inabidi tuwe nao makini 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 sana. La kwanza ndio hilo nimezungumzia, kufuatilia mienendo. La pili kuwa good role model, lakini la tatu ni kuwajengea watoto uwezo wa confidence ya kuzungumza. Ndio maana unakutana watoto wanakutana na ujasiri, ukatili wa kijinsia, mara amepita huko mtu amemshika chuchu kidogo, au amemfanya hivi au amemshawishi. Mzazi kwa sababu ya tabia yako ya ukali uliopitiliza inasababisha mtoto hayuko muwazi, hayuko confident enough kwa ajili ya kuexpress. Kwa hiyo unakuta mtoto muda mwingi yuko kimya kutokana na nature ya malezi uliyomwekea, kwa sababu somo la malezi ni pana. Kuna malezi ya aina nyingi, kuna hayo ya kimabavu, kuna hayo ya kidemokrasia and whatever. Sasa wale wazazi ambao wanaolea watoto kimabavu yaliyopitiliza, watoto hawana uwezo wa kuzungumza. Sababu ukizungumza inabidi kwanza ukae distance, unaweza ukarushiwa kikombe, ukarushiwa flampeni. Kwa hiyo tuhakikishe tunatengenezea watoto confidence, yani vitu badala ya kwenda kumwambia mwalimu aanze kwanza kukwambia wewe, badala ya kumwambia rafiki yake, yani mtoto awe open to you kuzungumza masuala mbalimbali. Lakini vile vile wazazi katika jukumu muhimu ni kutoa elimu, tuendelee kuwa nasi. Na kutokana na information age, taarifa ziko nyingi sana. Kwa wewe hakikisha unampatia mtoto wako sasa taarifa sahihi. Mtoto unakuta anajua vitu vingi, na siku hizo watoto wetu wanakuuliza swali kwa ajili ya kuvalidate information, anakuuliza ile kuwa anajua. Kwa hiyo sasa unavyomuongopea umpatie vitu kwa usahihi, inakuwa ni changamoto kubwa.